Tuliona namna gani ambapo Yusufu ndio aliyekuwa msaada, baadaye atakuwa msaada wa ndugu zake, lakini ndugu zake ndio walioanza kumuuza, ndugu zake ndio walioanza kusema na tuone ndoto zake zitakuwaje. Naongea na mtu aliyoko hapa lakini amewekewa zuio kubwa. Bwana akutoe hapo kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Bwana akutoe kwenye huo mpaka kwa jina la Yesu. Shetani hapiganagi na kila mtu, anapiganaga na watu ambao wana impact, wanaweza wakawa na matokeo. Na ndio maana shetani hahangaiki na wewe kuomba, hahangaiki na wewe kuomba, ila anahangaika na matokeo utakayoyafanya. Unaweza ukaomba na kuomba sana, lakini usiwe mtu wa matokeo. Unaweza ukajitesa na kufunga sana, lakini usiwe mtu wa matokeo. Shetani hajisikii vibaya wewe kufunga hata 100, siku 100, hata kavu funga tu, lakini unapoanza kuchukua kuyaendea matokeo, anajua hiyo ni fimbo kubwa sana. Ayubu 19 mstari wa 9 anasema, ameweka giza kwenye njia yangu nisipate kupita, nimekuwa kama kitu kilichooza. Kumbe huyu mtu pindi anapotaka kupita, kinachoonekana ni giza. Kwa hiyo anabaki pale pale, na hata akibaki pale pale anakuwa kama kitu kilichooza, anakuwa kama kitu kisicho na faida, anakuwa tumaini linaondoka, tumaini la kusomesha watoto wafanikiwe linaondoka, tumaini la kupata masters linaondoka, tumaini la kupata degrees kwa watu wengine linaondoka, tumaini la hiyo biashara inaondoka, tumaini la huo ufugaji unaondoka, tumaini la hayo mashamba inaondoka. Adui kawaida yake akishaondoa tumaini ndani yako anakuacha wewe. Ni muombaji, wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni mtu wa biashara sana, lakini leo unapiga maktamu ya kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama Yesu alisema Mungu umeniacha, hata wewe mahali alipokuacha msaada utatoka patakatifu kwako kwa jina la Yesu. Msaada utatoka patakatifu kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ameziba njia yangu nisipate kupita. Aha. Kwenye mapito yake, anapoenda shambani, anapoenda shuleni, anapoenda kutafuta, ametia giza kwenye mapito yangu yote. Shetani anapokuwekea giza kwenye njia yako, lazima akuvue na nguo. Kila mtu ana vazi lake ambalo Mungu anampa kuvaa ili apate heshima. Kila mahali. Ndio maana kuna watu ambao unawategemea ni watu wakuu, ni watu wa kukusaidia, ni ndugu zako, lakini unaposimama mbele yao, wakati mwingine wao wanakuwa wa kwanza kufurahia kuanguka kwako. Wao wanakuwa wa kwanza hata kuuza lile shamba la urithi na kukunyima chochote. Kwa nini? Ndani yako umeshavuliwa, uko uchi. Yaani shetani ameondoa heshima, utukufu wako, na amelibomoa pande zote. Kubomoa pande zote ni kukunyima ujasiri, ujasiri wa kusimama, ujasiri hata wa kuomba, ujasiri wa kuanzisha biashara, ujasiri wa kufanya vitu. Shetani anapoachilia neno la kukukatisha tamaa, wakati mwingine ni kukupunguza spidi ya kile unachokifanya. Shetani anapokukatisha tamaa kwenye kile unachokiendea, ni ili akubomoe na kukumaliza mazima. Na ndio maana njia yako ameweka giza. Leo tunaenda kumwambia Mungu, kama giza lipo basi kuna nuru. Yesu yule yule wa msalaba aliyesema na iwe nuru, ataachilia nuru kwenye njia yako kwa jina la Yesu. Ataachilia nuru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa kila mlango adui aliyotumia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Ule mlango shetani aliyotumia kunirudisha nyuma, kunirudisha nyuma, kunirudisha nyuma, kunirudisha nyuma, ule mlango shetani aliyotumia kunikatisha tamaa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kila mlango ambao adui ana uhalali nao kwenye maisha yangu, leo, leo, leo ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba.
Lililosimama kwenye hatua yangu, kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwa watoto wangu, kwenye uchumi wangu. Bwana Yesu, neno lako linasema tubuni na mrejee, zije siku za kufanywa upya. Leo naomba toba kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa, kwa ajili ya anga ya mahali hapa, kwa ajili ya kila agano ambalo adui amelitumia kunishikilia, kunishikilia, kunishikilia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nihurumie, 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 nihurumie Bwana. Huo mlango wa magonjwa, huo mlango wa kuchukiwa, huo mlango wa kudhulumiwa, huo mlango wa madeni, huo mlango uliosimama kuweka giza kwenye hatua yangu, kwenye hatua yangu, ninaomba toba kwa ajili ya hilo giza lililowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nihurumie leo. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, wala usinyamaze. Mungu anahitaji hayo machozi, Mungu anahitaji hayo machozi. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya huo ugomvi wa kwenye familia, kwa ajili ya huo ugomvi wa kwenye familia. Ndio malaika wa Bwana anapita, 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 anapita. Rababababa, rababababa, rababababa. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Yesu, tusamee Baba. Omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya ile ardhi iliyoandika hautavuka, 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 hautavuka. Omba toba, omba toba, omba toba, omba rehema. Oh, oh, tumekosa Baba, tumekosa Baba, tumekosa Baba, tumekosa Baba, tumekosa Baba. Tuhurumie sisi, tuhurumie Bwana. Kila zuio, kila zuio, kila zuio la kipepo, la kifamilia, la ukoo wetu lililosimama kihalali kama giza, tusivuke leo. Leo nihurumie Bwana, nihurumie Bwana. Aliyoko rohoni anapokea nguvu, aliyoko rohoni anapokea nguvu. Omba, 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 omba tena, omba tena. Oh, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, na ukoo wetu na familia yetu na kila ubaya uliotendeka. Ndio, samehe kanisa, samehe Baba, samehe, samehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba. Raba baba, raba baba, raba baba, rakoshata, riboshata. Tunalia Baba, tunalia Baba, tunalia Yesu.